Ebana, leo ni siku ya pili tangu watoto wa Diamond Platnumz waondoke Tanzania na moja kwa moja warudi nyumbani kwao South Africa kwa Zari the Boss Lady. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokea na kuna vitu ambavyo Watanzania wamegundua na wanasema hili jambo lazima kuna kitu hakijakaa sawa. Sasa jana hapa kuna video moja ambayo ameposti Esma Platnumz, ameposti video hiyo akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz pale, na akasema jamani, tangu watoto hawa wameondoka, nyumba ya Diamond Platnumz pale imezizima, imekuwa zii, imepoa na imetulia kwelikweli, kwa sababu wiki tatu zilizopita hapa kulikuwa kuna shamla shamla kila sehemu ambayo ukienda nyumbani kwa Diamond Platnumz kuna shamla, ukienda chumbani, ukienda nje, watoto hawa walikuwa wamechangamsha vizuri kabisa nyumba ya Diamond Platnumz. Lakini jana Esma anasema hapana jamani, ameingia mule ndani kwa msanii Diamond Platnumz, amekuta nyumba imetulia kimya kabisa, na hiyo ikapelekea awamisi sana watoto wa Zari the Boss Lady. Sasa Watanzania wanasema kwamba watoto hawa kama hatujagundua vizuri, wakiwa Tanzania wanakuwa wana vibe sana. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wamegundua kwamba sasa hivi watoto hawa wakija tu Tanzania wanakuwa wachangamfu, wanakuwa wana furaha, wanacheza huku na kule. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa kwa sababu tumeshuhudia video pia. Lakini cha kushangaza zaidi, watoto hawa wakiwa na mama yao huko South Africa wanakuwa sawa ni wacheshi, lakini kuna utulivu ambao unakuwepo na si wa kawaida. Watu wengi wanasema watoto hawa jamani, kama kuna uwezekano wowote at least mwaka mmoja waweze kuja Tanzania, waanze kuishi Tanzania na Diamond Platnumz. Unajua hapa Tanzania kuna shule ambazo zinaendana na mitaala ya huko South Africa, of course kama IST pale. Hivyo msanii Diamond Platnumz kama kuna uwezekano awalete watoto hawa IST waanze kusoma Tanzania at least mwaka mmoja, wazidi kuenjoy yale, of course yale maisha ambayo tayari wameshayazoea hapa Tanzania. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamshauri Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu watoto hawa wasipokuwepo Tanzania wanakuwa wamepoa sana, utulivu na vitu kama hivyo. Basi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.